Tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto amesaini mswada wa hazina ya rasilimali kuwa sheria, hatua inayoanzisha rasmi hazina hiyo nchini. Sheria hiyo inaweka mfumo wa kisheria wa kusimamia na kuwekeza mapato ya ziada yanayotokana na mali asili pamoja na mali nyingine za umma. Serikali inasema mfuko huu utawezesha nchi kuhifadhi akiba kwa ajili ya vizazi vijavyo, kufadhili miradi ya kimkakati ya maendeleo na kuimarisha uwezo wa uchumi kukabiliana na mitikiso ya kifedha. Vilevile, mfuko huo unatazamiwa kuimarisha usimamizi wa rasilimali za umma na kuhakikisha manufaa ya utajiri wa taifa yanawafikia Wakenya wa sasa na baadaye.
Executed under the hand and seal of the President. I now invite Your Excellency, accompanied.
Your Excellency, this bill, having been approved by the Cabinet, was introduced by the distinguished member for Kikuyu, the leader of the majority party.
You know very well that we have many projects, critical infrastructure that we are desirous of building as a nation. But on the other hand, we have limited resources on how to deliver on these very critical infrastructure projects. The National Infrastructure Fund creates the bridge between the infrastructure projects that we need for our growth and the resources that will unlock the capital for us to implement these projects.
This is a clear demonstration on the government's commitment in setting our country's sustainable economic foundation and ensuring that we have a nation that stands on stability, that stands on fairness, and which is offering equal opportunities to its people. Your Excellency, our economic policies are not just about managing the present, but it also must focus on building the future and our delivery guardrails built around fiscal discipline, sound planning, and broad participation.